Mambo vipi ndugu mtazamaji wa AloboVibes TV? Ni Mwana Mboka 255, okay? Yeah, leo nipo na my bro. Atajitambulisha kwa majina afu mambo mengine yatafuata. Sema behind hapa ipo tunasema bango kubwa Hyper White. Au tunaweza tukasema ni Hyper Product. Yeah, kitu kama hicho, okay? Yes, sema my bro atajitambulisha kwa majina afu twenzetu. Mbona yupo kwenye muonekano kama huu? Hatujamzoea. Sawa. Hyper White. Guys wengi sana wameonekana kwenye t-shirt, cap kama zote. Alafu ni wale watu wakubwa wakubwa tunasema. Big man. Bro, mambo vipi?
Shara kama kaa fresh mwanangu.
Kama mishe vipi?
Kama kaa soja harakati nini?
Sana mwanangu, au sio? Harakati sana.
Ndio.
Show kali. Kwa majina nini nakujua unaitwa nani vipi?
Kama kaa. Eh bwana, mimi natambulika sana. Yaani mimi Mnyamwezi.
Tambulisha.
Sio unajua tena Unyamwezi.
Show kali. Sijua kuna wale wanaweza wakawa nakujua. Eh bwana, hii sura nisha kuiona sehemu lakini jina simjui. Huenda kuna wale ambao wanajua jina Salva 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 lakini kitu kama hicho.
Ya kina namna gani vipi unajua kwamba harakati ni nyingi lakini sio watu kubezi sana huku ndo kwa maana labda watu waweze kufahamu lakini Sava, hata ukisongea Sava tu watu watajua Mnyamwezi fulani pale.
Fulani. Au sio?
Kina namna gani vipi sema sawa, Sava ni chita.
Hivi hivi Salva ni nani? Chita.
Yeah, chita.
Na cheat sana.
Ah, so chiti.
Chita.
Ayo usiongelee kuchiti. Yaani Sava ni chita. Yaani kwamba ni mnyama fulani hivi bado yani mnyama fulani ana speed nini na nini. Yaani ni kitu fulani bado yani
In short tu yani kwa haraka haraka nikutazama wewe ni ambassador wa Hyper.
ya mimi ni msanii.
Imekaaje labda approachment walivyokuwa approach?
Ya alivyoni approach ni ndugu yangu ni Tros, ni brother anajua kwamba sisi ni wasanii na tumekuja kuwakilisha vitu kama hivi.
Trust Metals.
Hyper White, Hyper White cream, Hyper White lotion ni vitu fulani hivi vya mng'ao, mwili soft nini kina namna gani vipi, sio tena ya
Hyper White. Okay. Amazing sana. Now. Au sio? Sio kali pata kuona kala yako nzuri sana. Natumia Hyper Body Lotion au sio?
babu na nachukua na kopo kabisa, ndio kitu changu hichi.
Yeah. Unaonesha. Au sio?
Watoto wa kiume mnajipaka hii. Hii hapa ni kwa ajili ya watoto wa kike.
Watoto wa kike.
Yeah. Ile ina sabuni yake.
Hyper White. Ina sabuni yake.
This is soap, yeah, of white type.
Okay.
Yes, soap.
Soap ya Hyper White.
Yes. Na hii hapa inaitwa serum.
Serum.
Serum yake.
Okay.
Yeah.
Ambayo inaongeza mng'ao nasikia.
Hii hapo ndio inaongeza mng'ao na unarogeza vitone vitone kidogo kidogo tu.
Ya kufanya unakuwa na muonekano soft tunasema basi.
Unajikuta? Unataka vipi? Sio
Salva the Don.
Yeah, sure.
Ulipo Stone Wizzy yupo. Hii imekaaje?
Kwanza tupo kwenye lebo moja.
Okay.
Ya, afu sisi ni watu tumetoka mbali kwenye hustling, maisha magumu kinamna gani vipi.
Yes. Yes.
Ya, tumepitia mengi lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Dili ulilopata Stone Wizzy amelipata.
Ndio kwa maana ya hii imekaa tu ipo hivyo kwa sababu mara nyingi Stone alipo mimi nipo. Ya kitu.
Ila alidai kuwa boss ambaye ni Tros Metals amemtoa Burundi kuja kuwa kama ambassador, okay, kwenye party ambayo inaandaliwa ya Jumatano, tunasema ni tarehe 13 Julai. Hii labda umejipangaje kwa upande wako?
Pale ni Unyamwezi tu kwanza.
Mnyamwezi.
Kabla ya yote ni Unyamwezi kwa sababu Metros ameona kuna Wanyamwezi wanaweza kaja pale kwenye nani wakapendezesha vitu fulani, sio tena.
Yeah. Okay.
Ni kwa sababu tu ana upendo na vijana na anapenda kuinspire watu wengine vijana hata ambao unajua ni kitu kigeni hapa hakijafanyika, ni kweli kabisa.
Yes. Kigeni hakijawahi kufanyika hapo kabla.
Ya, kwa hiyo ana support vijana na wajihisi uhuru kufanya vitu kama hivi.
Yes. Yeah.
Ameamua hata kutoa mchango kidogo kwa vijana.
Yeah, na yeye.
Ya, kila magani vipi, sabuni nini na nini ya.
Okay.
Mtonyo ndio umedondoka.
Shoka.
Stone Wizzy amelipiwa nauli.
Amepewa nauli kutoka Buja mpaka Bongo.
Amelipiwa nauli kutoka Burundi hadi TZ. Ya.
Show kali tunasema.
Vitu vikali babu.
Hyper White product.
Kutoka Buja.
Wewe umejipangaje labda siku hiyo lini unang'oka na box? Maana nasikia bosi anadai kuwa kuna discount, kuna punguzo fulani itafanyika siku hiyo.
Tutaangalia watoto fulani watakavyowaka pale.
Okay, totos tunasema.
Tuwachukulie na wenyewe wajione kwa kikotele.
Watoto wake yani.
Wajikute kama watoto wali, si wajua alivyo tena.
Sema hii mionekano inakuja home muda si mrefu. Hyper imefika.
Itakuwa vizuri, tutakuwa tusafiri tena maana watoto wakiona ming'ao kama
Ndo wanawatoa mbali. Anakusababisha watoka Kigoma unaingia dizi.
asababisha vijana tunatoka toka yani kina namna gani vipi wa, lakini kwa sababu hivi vitu vimeingia hapa cha tugande na tutaona.
Yes. Wana wa Kigoma, pisi za Kigoma wanatuochi hapa kupitia AloboVibes TV. Labda unaweza kuwaambia nini ili wajikite kwenye Hyper White?
Wajikite kwa sababu ni kitu ambacho kinamfanya mtu anakuwa na muonekano.
Yes.
Unajua kuna baadhi ya watu wana tabia zile za kumboa mtu.
Okay.
Ah, unajua ni black sijui na nini na nini na nini. Una demu gani black huyu sijui na nini na nini. Dunia imebadilika ndugu yangu. Sasa baza
Demu black maana.
Metros ameona mbona watu wanatukana sana afu town tu kaka ni Dar es Salaam tu ndo wote tu watoto wa Dar es Salaam ndo waonekane na kisa joto.
Yes.
Ah, mbona kisa ni tatizo ndogo, mafuta tu.
Hyper tu, hey. Akawaletea pisi za town, tunasema K Town Kigoma.
Kitu hichi hapa.
Au si Hyper White.
Mnunulie demu wako, hata ni bi mkubwa ana miaka 40 sijui kwenda 60 hata 80, anarudi kuwa msichana.
40 kwa 60 anatumia. Alafu anakuwa na muonekano kama piska.
Kama msichana kabisa.
Akija kusanua, mbona mimi naona miaka 60, uamini?
Au yani wewe ukimuona umpi shikamoo, unamuita mambo vipi?
Mambo vipi?
Yaani ni mkubwa kabisa. Sasa yaani kila ni vipi? Ni mtu mzima lakini ukamkuta na akiwa amejaliwa namna kinamna gani vipi nini, tusiongelee sana.
Ni pisi ya kwenda. Amejalia nini tunasema? Tusiende sana.
Wewe bi mkubwa kabisa, yani utaishi naye.
Utaishi naye.
Kama ni muuni utaishi naye kwa sababu mafuta haya yanafanya mtu kurudi, yanatoa sugu, chunusi na kung'arisha ngozi kwa ujumla.
Narudi. Okay.
Ya unakuwa soft, unapendeza.
Kumbe
Hata bwanako akikukuta kitandani dadangu, yani ng'ang'o.
mtoto ametulia kama hawa nini show kali tunasema, au sio?
Ya ndio. Si unaona kabisa alivyo.
Kwani unaonaje bwana?
Cheki kama mtoto. Cheki.
Rangi moja tunasema. Bana, hii ni Alobo Vibes TV. Okay, nipo na Bad Boy, nipo na Mtumbadi tunasemaga. Okay, Salva the Don. Ni Msakatonge OG. Yes. Labda jambo lolote la kuambia mashabiki wa Salva the Don.
Ya najua ni muda mrefu tumekaa hatufanyi kazi, ila tulikuwa kwenye harakati za usafiri. Unajua kusafiri sio kwamba eti mtu ndo anaenda kutembea tu from nowhere. Sisi tunasafiri kufuatilia kazi ya na kufuatilia connection. Unajua kwamba sisi ni watu ambao tunajimanage wenyewe na mara nyingi tunatafuta vitu vikubwa zaidi ya kwa sababu mziki tunajua tulitoka nao wapi na inatakiwa tufike nao wapi.
Yes.
So tuna albamu mimi na mwanangu Stone Wizzy ya SOS album, kwa hiyo inakuja as soon. Kuna vitu vingi vipo mle, kuna wasanii wakubwa. Tutegemee vitu vizito tu kutoka kwetu.
Vizito tunasema.
Tutegemee vitu vizito vinakuja karibuni, kwa sababu tumejipanga vya kutosha ya na vitu vitakuwepo.
Yeah.
Mashabiki zetu wa subscribe.
Pale tusiende sana, tusiende sana. Hapo kwenye tarehe 13 hapo sawa, kwenye Hyper Promo Party. Shemeji yetu muda mrefu hatujamuona, tumuone basi pale. Unajua ni hata ukiwaambia mashabiki bani shemeji yenu hamumjui, afu akiwepo pale itakuwa show kali. Unajua mimi sijui kumuona mtu wake Salva, lazima niwepo pale ili muone. Tutamuona shemeji yetu.
Unajua tatizo liko wapi ndugu yangu? Kwanza mimi namshukuru kwanza Metros kwa sababu mimi nilikuwa sina peace huku.
Okay, yeah. Ulikuwa na peace.
Kiukweli kabisa. Kwa sababu watoto walikuwa wang'ae.
Ila si sikiliza, si alisisitiza hamna kuchukua namba.
Hawataki Kinyamwezi. Nilikuwa nimetekwa huko.
Kametekwa.
Sasa nimeona hii white hype imefika hapa.
Okay, Hyper White tunasema, au sio?
Lazima ning'oke na mtoto kule.
Au sio?
Lazima ning'oke naye.
Watawaka ujue.
Mimi mwenyewe nitawaka.
Wewe mwenyewe utawaka. Suti fulani kama bonge la ambassador tunasema.
Mwenyewe akiniona. Hamna. Suti sivae.
Fai suti.
Mheshimiwa avae suti na mimi suti. Hapo kipengele.
Kipengele.
Hapo kipengele.
Sio kali sana tunasema.
Nitakaa tu Kinyamwezi tu, nitapoa Kinyamwezi kinamna gani vipi? Fika pale kama Wiz Khalifa like Travis Scott, unajua Kinyamwezi ile.
Okay. Yeah.
Yeah.
Show kali tunasema.
Vitu vitakuwa tofauti. Tutaingia na vitu tofauti.
Unyamwezi yani.
Yeah.
Unyama mwingi tunasema.
Mwingi sana.
Baba la baba.
Watu wajipange tu.
Hyper White.
Jipange na tuzidi kumsupport brother yetu. Amefanya ni jambo kubwa, ni jambo kubwa ya na ni jambo linapendeza, linafurahisha jamii mpaka labda viongozi wote watakuwepo pale kwa sababu mpaka wamebadilisha zile tarehe, ilikuwa tarehe 9 mpaka kuweka Jumatano tarehe 13.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Na maana viongozi wamependezwa na hichi kitu. Kutakuwa vitu vingi, na ndugu zetu ambao hawajachanja naomba wachanje, kwa sababu kwenye usafiri kuna vipengele vingi.
Yes.
Usipokuwa na kadi bila chanjo haupiti kwenye boda. Unajua sisi ni watu tunavuka boda sana.
Okay.
Yeah, sure.
Asante sana kwa muda.
Asante sana bro.
You know what it is. Enjoy your day. Bye.